Kwenye taarifa nyingine ni kwamba watu wawili wamefariki na wengine watatu kujeruhiwa katika ajali iliyotokea katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok. Noel Munguti ameandaa taarifa hiyo kwenye mseto wetu wa kaunti.
Ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Olesiti ilihusisha magari matatu yaliyokuwa yakielekea Narok. Dereva wa gari la aina ya Prado anadaiwa kushindwa kudhibiti gari hilo na kisha likagonga lori dogo. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Narok. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na mbunge wa Mara Kareke Mbiuki wameshtumu vikali mwanakandarasi mmoja kwa kuchelewesha ujenzi wa barabara inayounganisha Keria Magutini hadi Kathwana. Viongozi hao wamesema barabara hiyo imeathiri pakubwa wakazi wa eneo hilo na kucheleweshwa kwake kunaathiri maendeleo ya eneo hilo.
Ule anakuja kutuenjoy hapa. Wacha atafute pesa zingine, aende alipe madeni ya taxes, atatumia pesa ya Kenya Magutuni Kathwana kwenda kulipa ile madeni ako naye.
Kwamba barabara ambayo tulikuja na Deputy President miaka 2 iliyopita tukaweka mawe, tukasema imeanza, mpaka saa hii hata mara hata kakoto ambayo inatoka hapa karibu, hata kuchimba mtaro ng'o, hakuna kitu.
Hatimaye, afisa mmoja wa polisi katika kijiji cha Apegei, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, alifumaniwa na wenyeji na kuchapwa vibaya wakitaka kumpokonya bunduki. Afisa huyo wa polisi anadaiwa kuingia kwenye boma lisilo lake akipitia uani na akiwa ameficha bunduki ndani ya gunia. Wenyeji waliojawa na hasira walimtaka kueleza ni vipi anaingia kwenye boma la mtu bila mwenyewe kuwepo, wakisema kuwa alikuwa na nia ya kuiba. Juhudi za wenyeji kumpokonya bunduki hiyo hazikufua dafu. Polisi huyo aliwataka wampeleke kituoni. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.